Kabla ya kuzungumzia kazi hizi tatu ambazo tumeweza kuzitaja, ikiwa ni uvuvi, ufundi seremala na uvunja kokoto, tutazame kidogo video hii ambapo kiongozi huyu anazungumza kuhusu kazi hizo na kuzishabihisha moja kwa moja kwamba ni makazi ya majini ambayo binadamu amekwenda kuvunja, na ndiyo sababu ya kwamba watu hawa hawawezi kuwa matajiri.
Majini wanajenga chini ya milima, milima yenye mawe. Angalia leo wachongaji na wavunjaji wa mawe, wale wanaokwenda kuvunja miamba ya mawe, wakagonga gonga mawe, wakavunja vunja mawe ili wauze kokoto. Hakuna muuza kokoto mwenye maisha mazuri. Muuza kokoto wengi wana maisha magumu tu, anaishia kujibonda vidole tu, anatengeneza na vilema vya vidole tu. Kwa nini? Kwa sababu mawe ni nyumba za majini. Mwanadamu akiamua kwenda kuvunja mawe ili auze kokoto, katengeneza ugomvi na majini. Jambo hili linampelekea kufanya kazi inayotengeneza ugomvi baina yake na majini. Kwa hiyo kipato kinachotokana na mawe pia kinakuwa mufilisi, kama kipato kinachotokana na mbao au kipato kinachotokana na samaki. Ndio kusema mvuvi lazima afe maskini, wavuvi wengi maskini. Ndio kusema chana mbao lazima afe maskini, wachana mbao wengi wanakufa maskini na wanaishi kimaskini. Ndivyo hivyo hivyo mgonga kokoto mawe lazima awe na umaskini uliokithiri, kwa sababu anachezea nyumba, anavunja nyumba za viumbe ambao hawana ugomvi na yeye. Wao walijificha, yeye anakwenda kuvunja, anawaandaa kutengeneza makao mapya, hivyo inawafanya wajenge chuki na ugomvi, na ndio maana wavunja mawe wengi wanaishi maisha ya kimaskini.
Kiongozi huyo amezungumza ya kwamba mtu huwezi kuwa tajiri pindi ambapo utakapofanya kazi hizo, kwa kuwa ukiwa mvunja mawe unakwenda ni kuvunja makazi ya majini. Kwa hiyo majini huwa yakikasirika na kukusababishia wewe kutokuwa tajiri kwa sababu umemvunjia makazi yake. Ni jambo la kawaida kabisa mtu kuamini ya kwamba huwezi kuwa tajiri kwa kuwa umevunja makazi ya majini, na picha ambayo inayokujia moja kwa moja, huwezi kuwa tajiri kwa kuwa ulichokifanya hakifurahishi majini. Kwa hiyo majini hayo, iwapo utaendelea kufanya kazi hiyo, basi huwezi kuwa tajiri. Ili hali ya kwamba katika mataifa yaliyoendelea, unapozungumzia mvuvi aidha fundi seremala, picha ambayo humjia mtoto aidha kijana katika mataifa hayo, picha ya mvuvi ni mvuvi ambaye anatumia vyombo vya kisasa na ni mvuvi ambaye huwa akiuza samaki wake hao katika mashirika tofauti na kuwa tajiri miongoni mwa matajiri wakubwa ambao pia wanamiliki mashirika tofauti ambayo yanahusika na biashara ya samaki ulimwenguni. Kwa hiyo mtu kama huyu na yule ambaye anaona ya kwamba samaki haiwezi kumtajirisha kutokana na kile ambacho tumezoea kuona katika fukwe zetu, na huyu ambaye anayeona uvuvi wa kisasa ambapo anatakiwa kutumia vifaa vya kisasa na kuwa na mpangilio katika shughuli yake, basi picha ambayo anayoiona katika uvuvi ni kazi ambayo inaweza kumpatia kipato kikubwa na kuwa tajiri miongoni mwa matajiri wengine ulimwenguni. Tukiachana na hiyo ya uvuvi, tukiangalia kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi hapa kuhusu uvunjaji kokoto aidha uvunjaji wa milima. Katika mataifa yaliyoendelea kuna vifaa tosha kabisa ambavyo vinahusika na kuvunja hadi milima, sio mawe tu. Mlima kabisa mkubwa unaweza ukavunjwa na kutengenezwa labda daraja aidha handaki na magari kuweza kupita katika handaki hilo. Kwa hiyo tukirudia upande wa uvunjaji wa kokoto, kokoto hizi huweza kuvunjwa na mashine kama unavyoona katika video hii. Jiwe huwa likivunjwa kitaalamu kabisa kwa kutumia vilipuzi, ambapo huwa mawe yale yakikusanywa na baadaye kusagwa na hadi kufikia kutengenezwa simenti, na wengine huchukua tabaka nyingine ambayo hutengeneza kokoto ambayo huwa ikitumiwa katika ujenzi wa majumba ambayo tunaona huku na kule. Na mawe yapo tofauti, kuna mawe aina ya marumaru ambayo yana thamani kubwa pia, ambayo pia hutumiwa katika ujenzi. Huwa kunatumiwa trekta za kisasa kabisa na vifaa vya kisasa ambavyo huwa vikichonga marumaru hiyo na kuingia sokoni. Kama unavyofahamu, marumaru ni moja miongoni mwa bidhaa ambazo humsababishia mtu kuwa na utajiri wa kutosha, na nyumba za kisasa ambazo hutumia marumaru za kisasa ni miongoni mwa majumba ambayo hutajwa kwamba ni majumba ya kitajiri kwa sasa. Kwa hiyo vifaa ambavyo vinavyotumiwa katika usagaji na uvunjaji wa mawe ndiyo ishara ambayo inakuonyesha moja kwa moja kwamba kazi inayofanyika si kwa ajili ya kipato cha chini, bali ni kipato cha juu, na wale ambao wanaosimamia mashirika hayo huwa ni matajiri wa kupindukia ulimwenguni. Hiyo ni upande wa mawe kwa ufupi. Tukitazama upande mwingine ambao umezungumziwa ni upande wa warandambao, aidha mafundi seremala. Ni watu ambao wanaonekana kabisa ni watu wa hali duni kabisa, ila pindi ambapo unapokwenda katika mataifa yaliyoendelea, anapozungumzwa fundi seremala ni mtu ambaye tayari amekwisha jitengenezea jina katika soko la furniture.
Si lazima kutaja kampuni ambazo zinahusika na utengenezaji wa furniture ambayo yanajulikana kimataifa kabisa. Huwa yalianza na mtu mmoja na baadaye kuwa kama mashirika kutokana na sapoti ambayo watu wanapeana katika jamii na kuweza kudumisha kitu kama hicho. Tuchukue mfano wa Gabon, mbao zake huwa zikiuzwa nchini Ufaransa na mbao hizo huwa zikitengenezwa kitaalamu, kusagwa vizuri na kutengeneza furniture ambazo baadaye huja kuuzwa Dubai, na papo hapo Waafrika kwenda kununua Dubai na kuleta katika bara la Africa. Hii inaonyesha kwamba ni kiasi gani wengine wameweza kuthaminisha kile ambacho raia wa Gabon hawakuona umuhimu wake. Hii inaonyesha ya kwamba ni kiasi gani wale ambao wanauelewa umuhimu wa useremala wameweza kuboresha mifumo na kuweza kuweka mfumo wa kisasa ambao unamfanya fundi seremala yule ambaye ni wa kienyeji kuweza kuingia katika mfumo wa kisasa ambao unatakiwa kutumia mashine na kutumia ubunifu wako ili kuweza kutengeneza furniture ambazo zitawavutia watumiaji wa furniture hizo kutoka katika mataifa tofauti, kwa sababu ukiangalia chanzo cha mbao hizo ni kutoka nchini Gabon, ambapo huwa wakichukua ni miti ambayo imekatwa na kusafirisha labda nchini Ufaransa aidha Ujerumani, na baadaye kutengenezwa furniture hizo na kutumwa sokoni Dubai huko, na baadaye Mwafrika yule ambaye aliyeuza mbao ile kwenda kununua kwa bei kubwa kabisa Dubai na kurejesha tena barani Africa. Kwa nini fundi seremala wa Africa hakuwa na ubunifu wa kuweza kutaka labda kununua mashine ili kuweza kutengeneza mbao ile ambayo inapatikana katika msitu wake, mti, kutengeneza kitaalamu na kutengeneza furniture na kuweza kuiuza kutoka barani Africa na kwenda katika mataifa mengine? Kwa hiyo ni mitazamo tofauti kwa mafundi seremala hawa, fundi seremala yule katika taifa lililoendelea na fundi seremala katika mataifa yetu haya ya ulimwengu wa tatu. Ni picha mbili tofauti ambazo kwa kiasi kikubwa humuathiri kijana katika taifa hili ambalo analomuona fundi seremala kama mtu tu wa kawaida kutokana na kile ambacho anachotumia kama kifaa cha kazi. Tofauti na mataifa yaliyoendelea, anapotajwa fundi seremala inaleta picha ya mtu ambaye tayari amejidhatiti katika kile ambacho anachofanya na kuweza kuthamanisha kazi anayofanya. Kwa hiyo tumeona tofauti ya fundi seremala wa mataifa yaliyoendelea, mvuvi katika mataifa yaliyoendelea na mvunja kokoto katika mataifa yaliyoendelea, tofauti na mafundi seremala aidha na wavunja kokoto katika mataifa yetu ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kusema ya kwamba huwezi kuwa tajiri kutokana na kazi hii unayofanya, na labda kuzingishia majini kutokana na uhaba wa ubunifu na kuamini ya kwamba kazi hizi ni kazi ambazo huwezi kutoboa kutokana na kwamba huwa unaharibu makazi ya majini. Sijui unasemaje kuhusu mitazamo hii miwili? Tuachie komenti yako.